Baba Kaila ama unaweza kumuita Shetta bana, amepiga mkwara mzito kwa wote ambao wanamnyemelea binti yake. Official Shetta siku ya jana ameandika angalizo kwa vijana kama nilivyokuwa sijacheza na mtoto na watoto wenu na dada zenu, ndo mkae mbali na mwanangu. Alafu kweli mtu amchezee mwenyekiti wa chipukizi CCM taifa? Kuna watu uoga hawana kabisa. Haya, Jumapili njema. Hicho ndicho alichokiposti siku ya jana Official Shetta kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limeibua hisia tofauti tofauti sana kwa watu wengi mara baada ya Shetta, msanii wa Bongo Flava, kutoa ujumbe huo kwa vijana kupitia mtandao wake wa Instagram akiwataka kukaa mbali na binti yake, ambaye binti yake ni Official Kaila, ambaye Shetta amesisitiza kuwa hakuwa na tabia ya kuchezea dada au watoto wa watu kipindi cha ujana wake, na hivyo anatamani watu waheshimu familia yake kwa kumwepuka binti yake huyo. Sasa komenti ndizo zitaanza kufurahisha sana za watu wengi ambao wame comment hivyo ama wamesema hicho. Huyu hapa anasema Shetta kweli ana haki ya kusema hivyo. Huyu kaka anaheshimu sana wanawake, hana skendo mbaya kabisa, kanyooka sana. Vijana wa hovyo tunaomba msimguse mtoto wake tafadhali. Huyu anasema anaweza asiliwe na UVCCM makanasa kwa Bavicha, cha msingi muombee mwisho mwema, haya mengine mwachie yeye aje afanye maamuzi. Maamuzi maana upwiro hauna adabu. Hatari sana. Huyu hapa anasema ukiona hivyo mtoto wake ujue anataka. Anasema mla uhuliwa, ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Anasema baba mkwe utanisamee bure kwa kweli, maana mtoto ulitotoa na unatupostia kila siku nasi tuna moyo. Watu wakorofi. Je, anasema auawe kwa upanga atakufa kwa upanga. Anasema unataka kuwa Shetta, nenda kwa Chief Kiumbe. Anasema kuna muda sisi wazazi tukae na watoto zetu huku tukiombea, kwa sababu ni lazima watoto wetu wa kike watarubuniwa tu hata wafanye nini. Tena katika vitu vibaya ni kufanya wewe mzazi unaonesha ukali wako kwa wahuni bana, mjomba bana. Anasema asiongee maneno mengi, afuge mbwa mkali tu. Anasema relax tena tulia. Udawa ikuingia. Anasema watu wameruka na watoto wa viongozi wa ngazi za juu, au hujui mwanamke akipenda inakuwaje? Anasema utamlinda sana, mwisho wa siku Mungu ndio anabaki kuwa mlinzi mkuu. Anasema hiyo ni torati kaka, mwanamke haikwepeki. Anasema tuliza komo hilo, mtoto wa kike achungwi, anajichunga, akiamua kufanya hakuna wa kumzuia, na akiamua kutulia atatulia hadi ndoa. Kikubwa mpe elimu ya kumwogopa Allah na umuombee dua na sio kuja kuposti huko. Sawa, hizo ni baadhi tu ya comment za wadau juu ya kile ambacho amekiposti Baba Kaila. Wasio comment tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.